Jeshi la polisi limemwelekeza aliyekuwa balozi wa Tanzania nchini Cuba, Humphrey Polepole, kufika katika ofisi ya mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai DCI atoe maelezo na ushahidi kuhusiana na tuhuma ambazo amekuwa akizitoa kupitia mitandao ya kijamii. Jeshi hilo limesema mbali na kukusanya ushahidi, limekuwa likifanya jitihada za kumpata Polepole ili aweze kutoa maelezo na vielelezo vitakavyothibitisha tuhuma hizo ili hatua za kisheria ziweze kuchukuliwa. Taarifa ya jeshi la polisi iliyotolewa hii leo Septemba 15 mwaka 2025 na kusambaa katika mitandao ya kijamii imesema kuwa jeshi la polisi Tanzania lingependa kutoa taarifa kuwa lilifungua jalada la uchunguzi na linaendelea kuchunguza tuhuma mbalimbali ambazo amekuwa akitoa Humphrey Polepole toka Julai mwaka 2025. Taarifa ya jeshi la polisi imeendelea kusema kuwa tuhuma ambazo ametoa na anaendelea kuzitoa kulingana na jinsi alivyozielezea zinaashiria uwepo wa makosa ya kijinai na kwa mujibu wa sheria zinahitaji ushahidi wa kuthibitisha zitakapowasilishwa mahakamani. Tuhuma hizo amekuwa akizitoa kupitia mitandao ya kijamii baada ya kufungua jalada na kuanza uchunguzi. Jeshi la polisi mbali na kukusanya ushahidi limekuwa likifanya pia jitihada za kumpata ili aweze kutoa maelezo ama ushahidi na vielelezo vitakavyothibitisha tuhuma hizo ili kuwezesha hatua nyingine za kisheria ziweze kuchukuliwa kwa mujibu wa sheria, na ndivyo utaratibu wa kisheria ulivyo. Hivyo jeshi la polisi kupitia taarifa hiyo linaendelea kumwelekeza Humphrey Polepole afike katika ofisi ya mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai ili aweze kutoa maelezo au ushahidi kuhusiana na tuhuma ambazo amekuwa akizitoa kwa umma kupitia mitandao ya kijamii. Ikumbukwe kuwa tangu Humphrey Polepole aandike barua ya kujiuzuru nafasi yake kama balozi wa Tanzania nchini Cuba, amekuwa akitoa shutuma mbalimbali kwa viongozi mbalimbali wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, huku baadhi yao akiwataka kujiuzuru ama kuachana kabisa na shughuli za kiserikali.